Gilly Bonny Online TV.
Swali hili hapa nataka niwaulize watu wawili. Mtu wa tatu angekuwa polisi, lakini nauliza watu wawili. Kwanza, nimewahi kusikia kuna chama, siku moja nimesikia kuna chama kinaitwa Chama cha Watetezi wa Haki za Abiria. Sasa hiki chama sijui kinapatikana wapi, lakini niliwahi kumsikia mtu mmoja akijitambulisha kama katibu mkuu kwenye hicho chama. Lakini mtu mwingine nimuulize ni LATRA ambao wanahusika na masuala mazima ya kudhibiti usafiri na usafirishaji nchi kavu. Hii mamlaka ipo kwa mujibu wa sheria, lakini nimeona mara nyingi wametumia nguvu kubwa sana, wamejielekeza sana kwenye kudhibiti mabasi. Mabasi mengi sana yanadhibitiwa kwa kiwango ambacho kinaridhisha. Hata juzi tumeona mgogoro mwingine wa hawa watu wanaoitwa LATRA wakiwa katika harakati hizo hizo za udhibiti. Lakini siku za hivi karibuni, kama sio mtindo wa, sio siku za karibuni, ni mtindo wa maisha ya Dar es Salaam kwa sasa hivi. Magari yaliyosajiliwa kusafirisha abiria kwa Dar es Salaam hii maarufu kama daladala, hawazingatii kabisa masharti ya leseni zao, lakini ni kama hakuna mamlaka inayohusika nao. Nazungumza hivyo kwa sababu nimeona matukio mengi sana, na sisi tuko kwenye hii sekta ya usafirishaji muda mrefu, tumekuwa tukiona watu wakilalamika. Tunapita kwenye vituo vya daladala na tunaona maisha wanayoishi hao abiria. Daladala za kutoka Kawe kwa mfano, tolea mfano daladala za kutoka Kawe kwenda Mbezi, nauli yao ni shilingi 600 na shilingi 800. Lakini wao kabla haijatoka 600 LATRA wakapandisha kuwa 800, wao walishatoza 800. LATRA walipopandisha kutoka 600 sasa kwenda 800 kisheria, wao wakaongeza 200 ikawa 1000. Kwa hiyo sheria LATRA wametoa, tiketi zao zimeandikwa 800, wao wanatoa za shilingi 1000. Imekuwa ni mtindo. Sijajua kama hizi daladala za Dar es Salaam zinamilikiwa na hawa LATRA au zinamilikiwa na polisi, sina hakika. Kuna wakati nilikuwa nikishirikisha sana polisi kuwaambia watusaidie kukamata hawa madereva wa daladala na makondakta wanaozidisha hizi nauli ambazo zimepangwa kisheria, lakini imefika wakati sasa inatosha. Nasema kila mtu atimize wajibu wake. LATRA wanashindwa nini kuingia barabarani wakakagua magari haya, wakawauliza abiria, lakini pia wanashindwaje kwenda kwenye vituo? Kwa sababu hii bei ya shilingi 1000 haitajwi kama siri, wanatangaza kwenye vituo vya daladala makusudi kabisa, tena kwa kelele kubwa, wapiga debe pamoja na makondakta. Kwa nini wasiingilie sehemu ambayo ina serikali? LATRA wapo na ndio wenye mamlaka ya kudhibiti uhuni wote unaofanyika kwenye sekta ya uchukuzi, lakini hawajihusishi na chochote. Kwa hiyo mimi nimeona katika hili, hiki chama cha watetezi wa haki za abiria waingilie. Makondakta wanatukana abiria matusi makubwa, hakuna anayejali. Lakini pia polisi ukiwapigia wanakuambia wao wamechoka na hawa makondakta. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba hii sekta ya usafirishaji wa daladala kwa Dar es Salaam haina udhibiti? Kwa nini nafikia wakati juzi hapa tarehe 29 gari zimejipangia nauli 1000 moja, hata kama unaenda mita 200 ni 1000 moja kutoka Kawe pale kwenda Mbezi juu. Lakini huwezi kuambia kwamba nani LATRA hawana habari, polisi sio kwamba hawana habari, habari wanayo, lakini hawachukui hatua. Kwa hiyo ninaomba hili swali liwafikie yeyote yule ambaye anajua ni mtumishi wa LATRA na anajua hawa wasafirishaji wadogo wadogo, kwa maana ya hizi daladala pamoja na magari yao ya usafirishaji wa hapa katikati ya mji Dar es Salaam hii, watuambie ni nani anatakiwa kudhibiti huu usafirishaji holela katika nchi hii, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kama ni LATRA wajipime, kama ni polisi wajipime. Isifike mahala kila siku abiria ndio wanaanzisha ugomvi kupigana na makondakta wakati sheria ziko wazi. Kondakta anakuambia nenda unakoenda, hata hao wanaokwenda kushtaki huko wanajua kwamba hili gari la nani. Kwa hiyo nyie mmetangazia daladala nauli ni shilingi 800, ni shilingi 600, makondakta wanatoza shilingi 1000 kwa sababu gari ni zenu au kwa sababu ni nini? Kwa hiyo nimeona hilo tuliweke wazi, na Pengine wakati mwingine mahojiano kama haya itakuwa ni vizuri kwenda kuyafanyia kwenye maeneo ambako matukio haya yanafanyikia. Kwa hiyo niwaombe LATRA pamoja na polisi, timizeni wajibu wenu. Hali Dar es Salaam sio nzuri. Daladala wamekuwa kama miungu watu. Kwa wingi wa watu Dar es Salaam isiwe sababu ya kunyanyasa abiria. Wakati mwingine ni vizuri kutafakari na kujiuliza haya mambo namna yanavyokwenda. Na wakati mwingine wanaposikia wenye mamlaka wanapata nafasi na ya wao kujua. Manake wakubwa wengi hupenda kukaa ofisini, lakini lau wangepata nafasi ya kusikia kinachoendelea huku mtaani kwetu, wangetoka na wao wakajiridhisha. Sasa leo bwana, nataka nijiulize, hivi hawa wanafunzi hawa wa primary na sekondari na vyuo ambao sheria ya usafirishaji hawa LATRA wamewapa nafasi ya kusafiri kwenye daladala kwa shilingi 200, nani anayethibiti kwamba kile ambacho kilijadiliwa na kupitishwa na sheria kinasimamiwa kweli? Ni LATRA? Ni polisi? Ni nani anayetakiwa kusimamia hilo? Dar es Salaam sasa hivi daladala hazipakii wanafunzi, wawe ni wanafunzi wa primary, wawe wanafunzi wa sekondari, daladala hazipakii wanafunzi. Na wanapotokea kupakia wanafunzi huwapakiza wanafunzi kwa bei ya shilingi 800 ama 600 ama 500 kama walivyokuwa watu wazima. Kipindi cha nyuma wakiwa na aibu aibu kidogo, ilikuwa mwanafunzi wanakuambia ukitaka kukalia siti ndio ulipe shilingi 200. Ulipe bei ya mtu mzima. Ukitaka kulipa 200 usimame. Sasa hivi unasimama, unakaa, ni shilingi, ni bei sawasawa na mtu mzima. Kwa hiyo wale wanaohusika na usimamizi wa sheria, LATRA na polisi, chukueni hatua muwasaidie hawa wanafunzi. Vinginevyo tengenezeni sheria itangazwe rasmi kwamba sasa wanafunzi wawe na muda wa kuondoka, kwamba kuanzia saa 10 usiku au 10:30 au saa 11 watapanda gari kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30, uwe ni muda wa wanafunzi kupanda magari. Baada ya hapo wapande na abiria wengine kawaida. Lao hilo haliwezekani, kuwe na ulazima wa kila gari kupakia abiria, iwe ni lazima kupakia abiria kwa maana ya wanafunzi. Sasa hivi ukienda kwa vituo vya Mbezi, Tabata, Riverside, ukienda Kawe, ukienda njia ya Goba, hakuna gari inalopakia abiria, inayopakia wanafunzi. Wanafunzi wanaingia kwenye vituo vya kusubiria magari saa 11 alfajiri. Cha ajabu wanakaa mpaka saa 2 gari zinawapita. Wakati mwingine daladala ina wanafunzi wawili ndani, kondakta anasema nimejaza gari, sipakii tena mwanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi kusafiri kwenye daladala ni mateso, ni mateso. Wanapigwa, wanasukumwa, wanapata ajali. Nani anayefuatilia haya? Nani anayehakikisha haki za wanafunzi kusafiri Dar es Salaam zinabaki vile vile? Ni nani? Kama magari yetu sisi viongozi tunaweza tukawa na uwezo wa kuwasafirisha hawa watoto kwa njia za school bus, tukawa tuna magari yetu binafsi yanapeleka watoto shule. Hawa wazazi wa kawaida hawa wenye maisha ya kawaida haya, watoto wao wanasomaje? Wanaendaje shule? Mmeshapita huko barabarani mkaona maisha yanayopitia wanafunzi? Mmeshapita kwenye vituo hivi, mmejaribu kuingia kwenye daladala mkastadi namna wanafunzi wanavyonyanyasika, wanavyopigwa na kutukaniwa mpaka wazazi wao. Umeshaonekana kwamba mtoto kusoma Dar es Salaam ni kama kero kwa magari ya abiria, kwa maana hizi daladala. Kwa hiyo kama hilo hamjalifanya, ingieni muone adha wanazozipata wale wanafunzi, wanavyonyeshewa mvua, wanatandikwa na jua kwa sababu tu wao ni wanafunzi, na wakipanda kwenye daladala kondakta anafikiria kwamba hawezi kupakia watu wengine. Daladala ina mwanafunzi mmoja, wakati mwingine haina. Dereva kondakta anasema leo sipakii wanafunzi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa mamlaka zinazohusika kuingilia na kuangalia haya mateso wanayoyapitia wanafunzi haya ni lini yatakoma, na waje na mpango mkakati au mtuletee mpango mkakati wa kusaidia hawa wanafunzi ambao tunatengeneza taifa la kesho, lakini si katika mazingira haya ambayo wanayapitia. Na kupitia hayo sasa makondakta wametengeneza urafiki usio rasmi na wanafunzi, lakini watoto wa kike. Hawa wanafunzi wa kike hawa, ili aweze kuwa na uhakika wa usafiri, lazima awe na mahusiano fulani fulani Na huyo kondakta ama dereva wa daladala. Kwa hiyo unakuta watoto wanakaa kwenye kituo cha daladala, ukimuuliza wewe mbona umekaa muda mrefu, anasema kuna gari naisubiri. Kwa nini? Anasema hizi nyingine haziwezi kunipakia. Sasa ukisikia kuna gari anaisubiri, hizi nyingine haziwezi kumpakia, manake hiyo nayosubiri kuna mahusiano fulani fulani hivi wameshayajenga na hiyo daladala. Tunatengeneza kizazi cha tofauti, lakini pia kuonekana kwamba kusoma kwa mtoto kwa mwanafunzi Dar es Salaam ni kama adhabu tosha kabisa. Kwa hiyo tujipange, tunayo nafasi ya kurekebisha wanaohusika. Hiyo ni kazi kwenu, nimewakumbusha tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.